Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nitakuacha na challenge kidogo ambayo sio rahisi kufikiriwa ama kuaminika jinsi yalivyo, lakini maisha usiangalii wangapi walitangulia na wote wamefeli ama hiki ambacho kinaweza kikazungumziwa kiliwapata. Wakati mwingine angalia picha ambayo wewe mwenyewe umeshaipitia na ukavuka katika baadhi ya mambo. Nimekujia na tafakari ndogo ambayo nataka ubaki nayo. Takuja nizungumze kwa upana siku moja ili tusome pia upande wa pili wa maandiko, maana maandiko asilimia kubwa yanasomwa upande mwepesi sana. Yaani kufa utakufa, magonjwa ni kawaida, kila mwanadamu lazima atende dhambi, lakini Biblia inasema maandiko ama neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Maandiko pia yamezungumzia maneno yanayosema inawezekana kuwa mtakatifu. Maandiko pia yamesema kwamba inawezekana usikufe kabisa ukiwa hapa duniani, lakini hayo hayahubiriwi. Sasa mimi nataka nikwambie uwezekano wa kuishi salama duniani hapa na mwili huu na bila kufa hupo. Kwa nini hupo? Kwa sababu duniani hapa tuna mti wa uzima ambao Mungu mwenyewe katika Mwanzo 3:21 pale unaanzia pale amesema kwamba huyu mtu asije akala mti huu wa uzima akaishi milele. Kwa hiyo mti wa uzima uko hapa duniani, sababu peke yako unajua Edeni ilikuwa ni hapa duniani, na walipofukuzwa pia walifukuzwa sehemu nyingine ya dunia, na malaika makerubi waliwekwa walinzi hapa hapa duniani. Sasa tutafute njia za upenyo, tutafute njia za upenyo kwa wale ambao watakaoneemika, waongee na wale malaika wanaofanya ulinzi ili wawe wazima. Kwa maana ukiangalia kuna picha za watu kadha wa kadha ambao walisubutu kuishi kwa miaka mingi, walikuwa na kipande cha mti wa uzima, walikuwa na kipande cha mti wa uzima. Ukiwasoma historia ya kina Yohana mwanafunzi wa Yesu, achana na Yohana aliyekatwa kichwa na Herode, Yohana mwanafunzi wa Yesu, yeye anakaangwa kwenye pipa la mafuta, bado jamani mzima, anakwenda Patmos kufungwa kwenye kisiwa ambacho kuna baridi ya kila namna. Jamaa anachomoka, yuko salama, anakatwa kichwa, ngozi, jamaa siku ngapi ni mzima. Huo ndo uzima. Na huyo ndo mwanafunzi ambaye Yesu alimtamkia ya kwamba je, nikitaka huyu aishi mpaka nitakapokuja, wewe Petro ya kuhusu nini? Wewe nifuate. Sasa naongea kwa habari ya uwezekano wa kutokufa wakati tuko hapa duniani. Wewe utakufa sawa, nitakufa, lakini haya pia bado ni maandiko. Wakati Lazaro anakufa, Yesu akaenda Miriamu akamwambia, Mwalimu, wewe ungekuwa hapa ndugu yangu asingalikufa. Yesu akamwambia, mimi niliwaambia nini? Siliwaambia yeyote atakayeniamini hataonja mauti kamwe? Akasema, Bwana, ninajua siku ya ufufuo wako. Akasema, hapana, mimi ninajua ukiniamini mimi kweli kweli, ukizungukia kwenye mti wa uzima, ukienda ukichuma tunda lake ama ukila kipande chake, utakuwa mzima. Yesu akaenda sema, Lazaro amka, mimi mti wa uzima ninakuja, amka. Ndugu, uwezekano wa kuwa salama duniani bila kuzuliwa na chochote. Wewe angalia, kama tu umemaanisha kuokoka, viajali ajali vimetokea, lakini vinakuacha salama. Vimagonjwa magonjwa vinasubutu kuja kukubipu, ila vinakuacha salama. Ndugu, uwezekano wa kutokufa upo, na wewe utakuwepo endapo tu ukiuendea ule mti wa uzima, ukimaanisha Ukiendea mti wa uzima, ukibahatika tu kuchuma mti wa uzima, uko hapa hapa duniani. Wapo waliojaribu, hata kama hawajafanikisha kwako, jaribu tuone kama itawezekana. Ishi maisha ya kuthubutu kuendea mti wa uzima, tuone kama itawezekana. Takuja na title ndefu ambayo tutasoma maandiko, tuyachambue maandiko, tuone kama je, kweli Mungu alikusudia mwanadamu afe. Kufa kulikuja baada ya dhambi kutokea. Kwa hiyo akitokea ambaye hataishi kwa maisha ya utauwa na utakatifu, kinaweza ikatokea kizazi cha watu ambao hawatokufa kamwe duniani. Hapa ndo paradiso. Kristo asimame nawe. Amen.